Naam, Wizara ya Afya imeripoti visa vitatu vipya vya kipindupindu huku akitoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu zaidi wakati huu ambapo ugonjwa huo unakurupuka hususan katika mazingira yao. Akizungumza Jumapili jioni, waziri wa afya ama katibu wa afya ya umma katika viwango vya kitaaluma Mary Muthoni anasema kesi hiyo mpya sasa imefikia idadi yote 125 huku kote nchini. Migori, Kisumu na Nairobi zikiwa zinaongoza kwa idadi ya visa hivyo. Nairobi inasalia kuwa kisa kikuu cha mlipuko huo kwani sasa visa 10 vipya vimeripotiwa kufikia tarehe 17 Aprili kabla ya mapumziko ya sikukuu ya Pasaka.
Last few days, as at 17th, we have had 3 new cases already, totaling to the number of cases 125. The Ministry of Health is coordinating together with the county governments to ensure that there is coordination. Therefore, cholera incident management system has been instituted, and equally regular outbreak response coordination meetings are happening by the National Public Health Emergency Operations Center and all the affected counties. So we have regular meetings with the counties that are already affected. We also have continuous engagement across the country with local, national, and international partners to ensure there's a well-coordinated effort in terms of resource mobilization and technical support and information sharing, because this is very important. What is happening in Migori could also affect another county at a given time.